Baada ya kupona ajali mbaya, Mbarikiwa sasa kufungwa. Na nitoe angalizo kwamba kutokea hapa karibu kila post nitakayokuwa nikipost inaweza ikawa ndiyo ya mwisho kuiona. Hivyo ni vema uka download kwa ajili ya vizazi vingi vijavyo, ili vije vijue kwamba inawezekana. Hapa nilipofika, kwa namna nilivyopenya hapa, ni miongoni mwa hatua za juu zaidi walizowahi kufikia wanadamu waliowahi kuwepo, walioandikwa kwenye Biblia. Inawezekana wakati huu ninapoonekana ikawa kawaida, lakini siku chache zijazo utasoma maandiko, utajua, utaona sehemu kubwa ya watu waliokuwa na heshima kubwa katika Biblia walikuwa hawakuwa mbali sana na hatua hii niliyofikia. Mimi ni mchungaji ambaye kwa sehemu kubwa nimetimiza wajibu wa uchungaji kwa kuwasaidia waliokuwa vibaka kuacha ujambazi, wizi, ukibaka, waliokuwa makahaba kuacha ukahaba, waliokuwa na bwia unga kuacha kubwia unga. Nimewasaidia katika mazingira ya kukataliwa, kupingwa, kuwindwa na kuonekana sistahili na sitakiwi kufanya hivyo. Katika mazingira unbelievable nimefanikisha kazi hiyo, na ilidhaniwa ama ilionekana nje na kusomea uchungaji haiwezekani. Mimi nimeweza. Kwa hiyo nimefanya haya ili mtu mwingine yoyote katika kizazi chochote aje ajue inawezekana. Vitisho vipo, hatua zipo za kufungwa, za kuteswa, za kupigwa, kwa nadra hata kuuawa. Lakini wote tukikimbia, wote tukikimbia, wote tusipojitetea, asipokuwepo wa kujitetea, napo tutakufa vibaya, tena tutafia kwenye mikono mibaya. Biblia inasema usimwogope mwanadamu awezaye kuua mwili, ambaye hana uwezo wa kuifanya chochote roho yako. Usimwogope mwanadamu. Kwa hiyo narudia tena title na hii ya kwamba baada ya Mungu kumwokoa Mbarikiwa katika ajali mbaya, sasa kufungwa. Na inawezekana asifungwe tu, akateswa, akapigwa, kwa nadra aweza kuuawa. Kwa njia gani? Kwa sababu wakati mwingine utakapomtesa mtu pasipo haki, utakapompiga, utakapomfunga, kwa sehemu kubwa mwili unaweza ukadhikika, ukaumia, ama ukawa na kusudi moja kwa moja la kumuua. Kwa nadra yawezekana, Mungu akiruhusu. Lakini ninalo jambo moja tu, Mungu aliyeniokoa katika ajali ile, kaiangalie vizuri, rudi tena kaiangalie ajali ile, kaangalie vile vyuma, kaangalie ile gari ilivyojipigiza kwenye lami, kichwa kijipigiza kwenye lami, mwili ujipigiza kwenye lami, lakini ukatoka haujavunjika popote, na wala watu saba wote tukatoka salama. Daudi anasema yule Mungu aliyeniokoa na dubu, yule Mungu aliyeniokoa na simba wale, aweza kuniokoa na Mfilisti huyu. Shadraka, Meshaki na Abednego alisema Mungu wetu aweza kutuokoa na moto huu, lakini hata asipotuokoa hatutasujudia sanamu yako, e Nebukadneza. Nisome maandiko ambayo nitayafananisha na maisha ambayo nimeishi mbele yenu wanadamu. Katika Luka 22, Luka 22 mstari wa 52. Luka 22 mstari wa 52.
Biblia inasema Yesu akawaambia wakuu wa makuhani na maakida wa hekalu na wazee waliokuja juu yake, je, mmekuja wenye panga na marungu kama kumkamata mnyang'anyi? Kila siku nilipokuwa pamoja nanyi hekaluni hamkuninyoshea mikono, lakini hii ndiyo saa yenu na mamlaka ya giza. Mimi Mbarikiwa nimesimama siku zote kwa uwazi kabisa, kama ni kuzuiwa kuabudu, basi tangu 2018 nilizuiwa kuabudu, kwamba sina haki, sina hadhi, sina vigezo vya kuabudu. Nimejaribu kutumia na kufuata njia zote na taratibu zote za kuhalalisha na kutafuta kuabudu, zimeonekana sina sifa. Sina sifa. Moja ni kwa sababu sijasomea uchungaji, ila mimi ninachojua kutenda mema hatusomei, tuliagizwa. Kutenda mema hatusomei, tuliagizwa. Tuliagizwa. Hii Biblia ni sheria hii, haihitaji kuisomea tena, inahitaji kuisoma ujue kiliandikwa nini, nenda ukafanye. Hii ni sheria yenyewe, haihitaji kusomea, inahitaji kuyajua na kuyatenda. Ukishatenda, faida unayokuwa umeipata ambayo inakuwa dhahiri kwa watu wote, wafundishe na wengine. Umewezaje kuacha pombe? Umewezaje kuacha uzinzi? Umeponaje meno aliyokuwa na ng'oka? Umeponaje vidonda vya tumbo? Umeponaje miguu? Zile njia na kanuni zilizopita ndizo wafundishe watu. Hii Biblia ikuandikwa na Assemblies wala Pentekosti za sasa, iliandikwa na Mungu mwenyewe kwa watu waliovuviwa. Waliokuwemo humu, Eliya hakusomea, Musa hakusomea, Yesu hakusomea. Na Yesu ameandika akasema ya kwamba atakayeyatenda ninayomwagiza, katika Yohana 7, atakayeyatenda ninayomwagiza atajua elimu hii, hekima hii, ufahamu huu unatoka wapi, sio atakayesomea. Mimi sijasomea, najua ni moja ya kigezo ambacho kimeonekana sifai, sistahili kumhubiria mtu mwingine. Kigezo cha pili, mimi sikuchaguliwa na wanadamu, sikuchaguliwa na wanadamu kuonya, kukataza wanadamu maovu. Sikuchaguliwa. Na katika Biblia hii mtu aliyekuwa anahubiri, anaongoza watu kutenda mema, alikuwa achaguliwi na wanadamu, alikuwa achaguliwi, alikuwa ni yeye Mungu anamchagua, anambadilisha kwa mafundisho na maelekezo, alafu anamtuma akaokoe wengine. Vigezo hivyo ni moja ya vigezo vilivyosema sina haki ya kuabudu, vinginevyo nijiunge mahali ambako nitanyanyaswa, kwa sababu sehemu kubwa ya dini hizo ni manyanyaso na kukunjwa, usiabudu kinyume cha taratibu zao. Mimi miaka yote hiyo tangu 2018 nilipoondolewa kwenye dhehebu fulani kwa sababu za kuabudu, kuongoza watu kuacha uovu, basi wazi wazi nimemwabudu Mungu, wazi wazi nimepinga kila baya, na nikiwa najieleza dhahiri, nimejieleza dhahiri ya kwamba hapa nilipo najua kwa mujibu wa tafsiri mbaya ambayo mtu yoyote unaweza kutafsiri vibaya sheria, siruhusiwi kuabudu. Lakini kwa kuwa nimesajiliwa mbinguni, aliyenituma juu ametaka niabudu, nihubiri, niko hivyo. Nimekataa matamko mengi na kusaidia watu wengi kujua hatari ya matamko mabaya na malengo mabaya na maagizo mabaya, akiwepo Magufuli na baada ya Magufuli kutokuwepo. Sikuchukuliwa hatua yoyote mbaya. Wazi wazi, taarifa zangu ziko wazi. Sikuchukuliwa hatua yoyote mbaya.
Nimetangaza wazi wazi mimi naabudu kwa sababu kwanza ni haki kwa katiba ikitakwa kufuatwa, mkitaka kuifuata kwa katiba hailazimishi msajili, waziri wa mambo ya ndani, waziri mkuu au rais, haijampa mamlaka kumchagulia mtu namna ya kuabudu, haijampa mamlaka, haijampa mamlaka, haijampa mamlaka waziri mkuu au rais au msajili. Imesema msajili apokee utaratibu wa kuabudu kwa mtu. Kikubwa tu huyu mtu asivunje sheria. Na sheria gani asivunje? Asiibie watu, asipore watu, asipige watu, asizini na watu. Sheria, makosa ni yale yanayoleta madhara, yanayoleta hasara kwa watu wengine au kwa mtendaji husika. Ndio dhambi, ndio makosa. Sasa najua yoyote unaweza ukatafsiri sheria uonavyo sawa, ila mimi nachojua waziri mkuu au rais au waziri au msajili hawezi, hana mamlaka, hana mamlaka kikatiba, kiutu, kimbingu kumpangia mtu aabuduje, aabuduje, hana. Ila kwa kuwa Yesu anasema ni wakati wa mamlaka za giza kutimiza wanalotaka kulitimiza, huo wakati uruhusiwa. Biblia inasema nilijipanga kisaikolojia kuteswa, nilijipanga kisaikolojia kupigwa, nilijipanga kisaikolojia kufungwa na kuuawa. Nilijipanga sana kwa muda mrefu. Na onyo, ushauri wangu kwa vijana wangu, ndugu zangu maaskari, inawezekana nikatiwa katika mikono yenu kwa sababu ya kuabudu. Ushauri wangu, msinitese, msinitese, msinipige. Mnapiga mtu ambaye yupo duniani, inawezekana ndiye aliye na uwezekano wa kuwatetea juu ya kazi kubwa mnayoifanya ya hatari, lakini yenye kipato dhaifu. Kuna wakati fulani nimeimba wimbo nikasema, kati ya askari, muuguzi, mwalimu na mbunge, ni nani alipwe pesa nyingi? Nani anafanya kazi kubwa? Kama ni mbunge basi tubadilishane. Kama mbunge anafanya kazi kubwa tubadilishane. Wabunge wakae maaskari, maaskari wakae wabunge, ili tuone anayefanya kazi kubwa, sababu huwezi ukapenda kufanya kazi kubwa, huwezi ukapenda kufanya kazi ngumu kuliko mwingine. Mimi nimetoka mbinguni, nimetoka mbinguni. Sina uadui na Uislamu, sina uadui na serikali, sina uadui na viongozi wa dini wala manabii. Kuna watu wakati fulani wamesema Mbarikiwa unakosoa sana walipoingia tu Rais Samia kwa sababu ni Muislamu, unakosoa sana kwa sababu mnaendekeza udini. Mimi nimeshangaa sana, nikasema hebu klipu zangu, manabii vijana wengi wahuni wahuni na wakosoa ni Waislamu, maaskofu wakuu makuhani na wakosoa ni Waislamu, washirika wangu walio karibu na mimi na wakosoa na kuwakemea ni Waislamu. Wakati wa utawala wa Rais Magufuli nilikuwa nakemea na kukosoa hata hizi nyimbo ninazosema nimeimba wakati Magufuli yuko hai. Soma, angalia kwenye mtandao, alikuwa ni Muislamu. Mimi sina chuki na Uislamu. Mara kadhaa nimepongeza Uislamu, nimepongeza Uislamu kwamba wanavaa kwa staa, sehemu kubwa ni waaminifu, ni wawajibikaji. Ukienda kwenye ofisi za umma ukimkuta Muislamu kabisa kabisa, anakusikiliza kwa adabu, anakuhudumia kwa uaminifu kwa sehemu kubwa. Nimesema hayo sio kwa sababu naogopa Waislamu. Nimesema miaka yote, fuatilia klipu zangu zote, mimi ni mhubiri nisiye mwoga mwoga. Sijawahi kuchallenge Uislamu kama dini ya kishetani au ni mashetani. Mimi daima huwa ninakataa, huwa nakataa uovu unaotendwa na yoyote, ubaya unaotendwa na yeyote, huwa navikataa, huwa navikosoa. Niko hivyo duniani, niko kwa ajili ya hilo. Na Kabla sijasoma maandiko ambayo wenzetu walisimama nayo, nikwambie, inawezekana kuna kiongozi serikalini unaelewa sana kitu ninachokifanya. Inawezekana kuna mfanyabiashara, inawezekana kuna tajiri, inawezekana kuna viongozi wa dini mnaelewa ninachokifanya, Waislamu kwa Wakristo. Nikwambie, pengine wakati huu ni muhimu sana sasa kujitokeza, nitakapokuwa niko uraiani ama siko uraiani. Ni muhimu sana kujitokeza na kuongea uhalisia wa yale unayoyaunga mkono kuhusiana na kile ninachokifanya. Lakini najua inawezekana utahofia usalama wako, utahofia usalama wako, kazi yako, nafasi yako, na utakuja sasa ili ikiwezekana nilegeze mimi, nipunguze kidogo, nikubaliane, niandike uongo, niandike ukatili kwenye katiba, kwa sababu moja ya vitu ambavyo nilikataa kuandika kwamba ikiwa mchungaji mliye pamoja naye ataondoka kwenye dhehebu lako, kwenye dhehebu langu, nimnyang'anye mali iliyokuwa pale alipokuwa. Hilo nilikataa, yani nilikataa, na kwamba mtu ambaye hajui mali zilikopatikana, zilivyopatikana, alivyotabika. Mimi niko Mbeya, kuna watoto wangu wako Songea, wako Chato, wako Nyakanazi, wako Dar es Salaam, wako Iringa, wako Njombe, wako Tukuyu, wako Chunya, wanapambana wao kufa na kupona. Kuna mali zinakuwa zimepatikana, ziko pale. Mimi nilete bodi ya wadhamini ikadhamini, ikazitawale, ikaziongoze. Mimi hilo nilikataa, nikasema tukitofautiana na mtu yoyote aondoke na zile mali. Kama kuna watu wanaopenda kuandamana na mimi, wafuatane na mimi. Ikiwa kuna mtu najua hayo ni mema, najua kuna watu wanasema sasa sheria inasema. Sheria haiko juu ya utu, haiko juu ya Biblia. Sheria hutafsiriwa vibaya, hutafsiriwa vibaya na lugha zingine ambazo ni lugha za hata nchi zingine, hata nchi nyingine wanafanya hivi, hata nchi nyingine wanafanya hivi. Mimi sidhani kama nchi nyingine ni miungu. Mimi sidhani kama nchi nyingine ziko juu ya Biblia. Mimi ninachojua kutokea Tanzania, tunaweza tukapeleka utu na haki katika nchi zingine. Siamini hivyo. Sasa nikwambie, ikiwa utahofia cheo chako, nafasi yako, uhai wako, usalama wako, kuna vitu usijisumbue kuishi, unaweza ukanibadilisha. Usijisumbue. Ukishaona ni hatari kusimama upande wangu, basi tu nyamaza. Mwachie Mungu, mwachie Mungu, mwachie. Ukinitetea, nenda kaseme haki na wema ninao nilioufanya, mema niliyoyafanya kwa watu au kwako, kaseme hayo, kwa sababu kiujumla hakuna mwanadamu anayeweza kufanya kila kitu sawa machoni pa mwanadamu mwingine, hakuna. Kwa hiyo vingine ambavyo yalikuwa mema, lakini pengine machoni pa mwingine ni mabaya. Wewe chukua tu lile jema ambalo nilikusaidia, uliona nasaidia jamii. Lakini kwa habari ya kwamba sasa mchungaji, hapa shida sio usajili, kwa sababu siku zote tumeshaabudu, umeshaabudu sana, hakuchukuliwa hatua. Shida pengine, acha kukosoa makosa haya katika jamii. Mchungaji, acha kuwakosoa viongozi wa dini kwa makosa wanayoyafanya. Njue, hapana. Niliumbwa kwa hilo, nipo duniani kwa hilo. Ikiwa ninachokosoa si kosa, tujadiliane. Lakini ikiwa ni makosa, yarekebishwe. Nipo duniani kwa hayo. Sina chuki na Uislamu, sina chuki na rais kwa sababu ni Muislamu, serikali kwa sababu inaongozwa na Uislamu, sina chuki hiyo. Niko hivyo tangia 2011 12 nahubiri kwenye maredio serikali ya Rais Kikwete. Kuna wakati niliandika barua yenye kurasa 12, ilipitia kwa kwa Abbas Kandoro akiwa mkuu wa mkoa, na alinipa taarifa habari hii, tukaongea vitu kadha wa kadha. Okay, sasa ni marehemu, hayupo. Mimi niko hivyo, niko hivyo. Na wakati ule wako wengine wako kwenye mfumo wa usalama wa taifa, akitaka kujitokeza kwamba niliandika barua nakala nilimpa ili ikiwezekana, ilikuwa ya maonyo ya vitu fulani na hatari ambayo ingekuta nchi ikiwa tusingerekebisha 1, 2, 3. Nimekemea wahubiri kutapeli watu, kuchezea watu tangia nyakati hizo wazi wazi. Sina chuki yoyote. Wakati wa Magufuli, fuatilia klipu zangu. Mimi ni huyu, mimi ukitenda haki, ukitenda jema, sina uadui wowote na wewe. Sina uadui, ila ukitenda baya, kwa sababu lina madhara kwako na kwa watu wengine, ndio inasababisha kisukari, ndio vinasababisha vidonda vya tumbo, ndio vinasababisha pumu, ndio vinasababisha udhaifu kwenye macho, meno na vitu kadha wa kadha. Nimesoma maandiko mara kadha wa kadha ya kwamba rafiki kabisa kabisa ni yule anayeweza kukuambia kosa hadharani au waziwazi. Nimekusomea maandiko hayo, niarudie tena alafu nikwambie katika yale yote ambayo ninaonya, nakemea na karipia, nisingetamani wewe kwa kofia tu usalama wako unakuja sasa, mchungaji, punguza haya, nitafungwa, nitapigwa, nitateswa, ila nikiachiwa tu, niachwe wakati nilivunjwa mikono, niachwe wakati nimetolewa meno, niachwe wakati nimeng'olewa macho, niachwe nikiwa, yani niachwe nikiwa katika hali yoyote, wewe jua tu kama kinywa kitanena, kitanena makosa ya wanadamu. Kama mkono utaandika, utaandika makosa ya wanadamu na hatari yake na hasara yake. Kama vyote vitakuwa vimevunjwa, vimeondolewa, basi Mungu atainua mawe yatanena kwa niaba yangu. Katika Mithali 27 mstari wa 17 anasema, chuma unoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Lakini Mithali 28 mstari wa 23 anasema, amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali zaidi ya mtu ajipendekezaye kwa ulimi wake. Mimi nadhani pia hata heshima kidogo niliyoipata katika nchi ya Tanzania na duniani, bila shaka ni kwa sababu nimeonyesha urafiki wa kweli kwa mtu anayekosea. Ni wazi nilikuwa naunga mkono wema wa Magufuli, na katika moja ya misimamo ambayo ningetamani mtu yoyote ufahamu, mimi sio kigeugeu. Yaani wema ni wema. Niliouita wema nikauthibitisha ni wema, ni wema. Akaunti yangu ya YouTube ilifungwa kwenye tunapoelekea uchaguzi wa rais, kwa kuwa nadhani kwenye vipimo vya wenye navyo walijua ina ushawishi mkubwa. Haikufungwa kwa sababu ya corona. Mwezi wa 5 mwaka 2020 nilimwa email na watu wa Google baada ya kutoa wimbo wakati pale corona, kwa sababu mimi corona nilizungumzia kwamba ni panya, ni chura hatakiwi kukimbiwa mwezi wa kwanza wa pili ikiwa China. Nikasema corona ile mnayoiona, wimbi lile mnaloliona kule, lile limelenga Afrika na hasa Tanzania, na limelenga kuzuia watu kuabudu, sio ugonjwa. Na mimi msimamo wangu, yani msimamo wangu ni huo, haukuwa ugonjwa, na ndio maana mimi sijavaa hapo barakoa, sijajikinga, sina cha homa, sina cha nini, na watoto wangu hatujazika mtu, tuko salama. Msimamo wangu uko pale pale. Nilisema kuanzia mwezi wa kwanza 2020, mwezi wa pili nikaongea, naongea na najua baadaye ikasogea, kaanza matamko wote ndani, wote ndani. Niliongea nikaongea mpaka Magufuli anaanza kuja kuongea, na sikujua atakapokuja kuongea ataongea nini, atanichukulia hatua gani. Mimi nilikuwa nikiongea tu. Mwezi wa 5 2020 nilitoa wimbo heri tufie mikononi mwa Mungu kuliko kufunga nyumba za ibada, kukimbia ugonjwa ambao kwenye nyumba za ibada ndimo inatakiwa ugonjwa ukimbizwe. Ule wimbo ndo niliolimwa email na watu wa Google.
Kwamba hili ni onyo la mwisho, ukija kurudia tutafunga akaunti yako permanently. Nilitolea maelekezo ya wimbo huo na ninao mpaka leo. Kutoka hapo akaunti yangu ilikuja kufungwa mwezi wa 9. Pale tulikuwa tumesha hatuongei tena huko kwenye corona, tunaongea Rais Magufuli alivyokuwa amesimama na kanisa la Mungu na haki na utu. Pale ndipo akaunti yangu ilifungwa. Wakati huo wote nilikuwa ninaongea mitandaoni, nilikuwa ninaongea na najulikana. Kanisa haijasajiliwa, limekataliwa. Nimeandika barua nyingi za kujieleza, kuanzia waziri akiwa Mwigulu Nchemba kujieleza. Nimeandika barua wakati waziri Simbachawene, nimeandika barua wakati waziri ni Masauni, nimeandika barua za kujieleza kwamba nisikilizwe, kwa sababu uhusiano sasa na ofisi ya msajili uligeuka baadaye. Kulikuwa na mambo ambayo siwezi kuyaweka hapa kwa sababu sasa ni vitu vingi vingi. Niliandika, naomba pengine tujue mimi haya naona kukataza kusaidia watu waache bangi, waache umalaya, waache utapeli, waache wizi. Mimi nahisi kibibilia ndilo nalotakiwa kulifanya. Mimi kuacha uovu baada ya kwenda kusoma, nahisi Biblia ilitaka hivyo. Mimi kutokuandika kwamba nitakuwa ninanyang'anya mali za watu wanaotofautiana na mimi, nahisi ni utu, ni haki. Nimeandika hayo, nimejitetea, nimeeleza. Kwa bahati mbaya sijui kama barua zilikuwa zinafika ama hazifiki, lakini katika nyakati zote hizo barua zingine nililazimika kupeleka mwenyewe, nilazimika kuandika barua hizo na kuzituma kwa njia ya EMS, lakini hazikuwa na chochote. Na mwisho wa yote basi tunakutana na wakati huu ambao Yesu aliwahi kuulizwa wakati fulani akasema, unahubiri haya kwa mamlaka gani? Aliwajibu akamwambia, Yohana alibatiza kwa mamlaka gani? Wakashindwa kumjibu, hilo likapita. Na hapa nikusomee moja ya kitu ambacho wenzetu waliwahi kuambiwa na ndicho bila shaka sasa naambiwa, lakini nadhani ni wakati umefika. Inawezekana sasa ni wakati umefika. Nataka nitamke kabla sijasoma maandiko haya, nitamke jambo moja la mapema kabisa. Kama kuna fimbo, kama kuna lungu, kama kuna vyuma, kama kuna sehemu yameshaandaliwa mateso ya kunitesa, kama ilivyochochewa moto mara saba wa Shadraka na Meshaki na Abednego, basi viandaliwe tu vizuri, viandaliwe tu vizuri. Jambo moja natamka nikiwa hadharani, siwezi kuacha kuabudu, siwezi. Najua nina haki kikatiba, najua nina haki kuabudu alimadamu sivunje sheria za nchi, na haki, lakini katiba isiponilinda nina haki kibiblia na kimbingu. Na najua jambo moja kwamba kesi yangu itakuwa moja ya kesi rahisi sana, kwa sababu itakuwa utaacha kuabudu au hauachi. Siachi. Sisi tunasema ukaache, simama kuabudu kwa muda. Siwezi kusimama. Kwa hiyo swala ni kwamba umeidharau mahakama, kaa ndani miaka 30, 50, 70, sawa. Ninawasii mahakama na ninawasii kwa pendo la Mungu, ninawasii, ninawasii, ninawasii. Yani hili naongea, yani kuabudu hivi ninavyoongea, niko kanisani. Niko kwenye gari kwa sababu ya utulivu, watu wamo kanisani wanaomba. Baada ya hapa nitakuwa kanisani, nitakuwa naendelea kuomba. Kwa hiyo nikienda mahakamani siku hiyo hiyo, najua kama nitawekewa dhamana itakuwa sasa simama kuabudu mpaka mwenendo wa kesi utakakoishia. Jambo ambalo nikijibu au sijajibu, naomba mujue jibu langu ni navyotoka hapo naenda kanisani. Na yeyote anayetaka, anayeamini nikiongea chochote, tukiomba pamoja, Anapona, anasaidika. Simkatazi, lakini wale wote ambao mtahofia usalama wenu, huu ni wakati wa kukaa mbali kidogo. Ni wakati wa kukaa mbali kidogo. Ni wakati wa kukaa mbali kidogo. Hapa inawezekana ni pepeteo na chujio. Basi wawili watatu. Na nyie watoto wangu ambao nyie mtakuwa mmejua hatuna mwingine mwema, hatuna rafiki mwingine. Ibada ndio baba, ndio mama, ndio tiba, ndio dawa, ndio wokovu, ndio akili. Basi naambia msifanye fujo. Msifanye fujo. Nendeni tu kwenye vituo mlipo, kwa sababu kwa vyote vile lazima itatolewa tangazo la kwamba kokote mliko mnaoitwa kikosi kazi cha Injili mchukuliwe hatua. Na ningewaambia maskari, ma-OCD, msitumie hata maskari kuja kutukamata. Tupigeni simu tu. Tupigeni simu tu, tutakuja. Tufungeni kama mtakuwa mmeambiwa njia ya kutunyamazisha, kutupunguza spidi, ni kututesa, ni kutumiza, tuteseni. Kama mtaishia popote sawa, kama mtatuhoji tu na kuweza, lakini jibu la mapema kabisa ni hili: hatasimama kuabudu. Hatutaacha kuabudu. Kuabudu ndio mama, ndio baba, ndio uhai, ndio pumzi. Kusimama kuabudu, kusimama kuabudu. Ama tulazimike kwenda kuabudu huko ambako wanaoneana oneana huku, wanatesana tesana huku, wanatapeliana tapeliana huku. Wahubiri walioko mbele kila mmoja anajali kula kwake, kuishi vizuri, aangalie watu wengine wanaishije. Mimi ukiangalia watu wengi ambao watoto walikuwa wanaishi kwa shida, wanavaa vibaya, hawaogi, hawali vizuri, hawavai vizuri. Mimi kwa sehemu kubwa watoto wangu wote wanaishi vizuri. Sasa huko kwingine ambako natumwa lazima nikaabudu. Mimi siwezi, yani siwezi, siwezi. Kwa hiyo maskari ndugu zangu, kama mtaona mnioji tu, mtuoji tu kwa lugha nyepesi, Mbarikiwa, sawa. Mkiona mtuoji kwa kututesa, kutupiga, lakini hakuna sababu kuleta shida katika jamii, ila tu siku ya ibada, siku za maombi, wakati wa ibada na maombi zenyewe tutapatikana kanisani, tutapatikana tukiabudu. Mimi ningetamani sana tujenge, tuzungumze, tuyazungumze, tuzungumze, pengine tueleweshane, pengine nisikilizwe. Mimi ningetamani pengine nisikilizwe, pengine nisikilizwe, nisikilizwe. Hayo madhaifu ninayoongea kwenye dini zingine yana athari kiasi gani? Pengine nisikilizwe. Ningetamani hilo, ningetamani hilo, ningetamani hilo. Lakini kama njia iliyo bora ni kupigwa, ni kuteswa, ndio maana nimetumia diplomasia kubwa sana. Nimeandika barua nyingi, nimezifikisha kwa namna nyingi, kwa namna nyingi. Yote hii ni kwa sababu sio kana kwamba nilikuwa tu ni mtu fulani mwenye kiburi, mwenye mimi kuna kunifanya chochote. No, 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 no. Siamini kwenye kupigana, kutesana, kuumizana. Naamini kwenye kuhojiana, kuzungumza, kuyajenga. Mmoja msikize mwingine, jambo hili lina athari kiasi gani, lina ubaya kiasi gani. Lakini kama njia iliyo bora ni kuteswa, ni kupigwa, ni kufungwa, basi si njia ngeni, ni njia ambayo kwenye Biblia baba zetu na ndugu zetu walifanyiwa. Naomba nisome maandiko haya katika Matendo ya Mitume sura 4 ambayo mstari wa 17 anasema, lakini neno hili wamekusanyika watu na mamlaka zao na nguvu zao. Sema, lakini neno hili lisije likaenea katika watu na tuwatishe. Najua nyie hamnitishi, hii ni serious, serious. Serikali haiwezi kutishia raia wake. Najua hili sitishiwi, ila Biblia hapa akina Paulo walitishwa. Serikali haiwezi kutisha. Mimi najua hili ni serious, ni serious. Sema na tuwatishe, wasiseme tena na mtu awaye yeyote kwa jina hili. Wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe Maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Sichochei watu kuvuta bangi, sichochei watu kuiba, sichochei watu kufanya fujo, sichochei watu kufanya umalaya, sichochei watu kuugua. Walio wagonjwa nimewaponya kwa jina la Yesu. Nanyi mmeshuhudia sehemu kubwa ya wagonjwa wako walikuwa wafanya kazi kwenye maeneo tofauti, walikuwa wanasema kabisa, nilikuwa najihusisha na rushwa za hapa na pale, nimegeuza mioyo yao. Sina mtu hata mmoja niliyembadilisha kumtoa kuwa mwema kumfanya kuwa mwovu. Nimebadilisha waovu wengi na kuwafanya kuwa wema, wagonjwa wengi na kuwafanya kuwa wazima. Huo ndio binadamu kwangu, huo ndio utumishi kwa Mungu. Kwa huo niko tayari kufungwa, kuteswa, kupigwa na inawezekana kwa nadra hata kuuawa. Wanasema kwa nadra kwa sababu sio rahisi kufa, sio rahisi kufa, na najua serikali haiwezi kuniua, maaskari haiwezi kuniua, lakini pengine mateso nayoweza kuteswa visivyo, kwa sababu mtu anakufa baada ya kuumia zaidi ya uwezo wake. Lakini wakati mwingine wanasema Mungu aliyeniokoa kwenye ajali ile, vyuma vimevunjika vile, vyuma vimevunjika vile, gari limejipigiza kwenye lami, kichwa lile puto iliyofunika kichwa changu, kichwa kikajipiga kwenye lami, mwili ukajiburuta kwenye lami, haukuvunjika. Gari kapinduka zaidi ya mara tatu, inajipigiza, inaruka juu, inajipigiza. Hiyo ni moja ya kitu inayotoa tafsiri. Kufa si rahisi kivile, si rahisi kivile. Akina Petro hapa wakasema, hukumuni ninyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Katika Matendo 5 mstari wa ngapi? Mstari wa 26, ndipo yule jemedari akaenda pamoja na watumishi. Hiyo niliyokusomea ni Matendo 4, nimeanza mstari wa 17. Hapa sasa ni Matendo 5 mstari wa 26. Ndipo yule jemedari akaenda pamoja na watumishi akawaleta, lakini si kwa nguvu, kwa maana waliogopa watu wasije wakawapiga kwa mawe. Walipowaleta wakawaweka katika baraza. Kuhani mkuu akawauliza akisema, je, hatukuamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili? Na tazameni, mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu, na mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yetu. Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Wanangu wote, wafuasi wangu wote, wala ambao nje na kuabudu hivi ni kifo. Takapopigiwa simu nakwambia nendeni kwenye vituo vya polisi, nendeni tu. Elezeni mambo ambayo kuabudu kwetu yamefanyika kwenye miili yenu. Kwa hayo ikiwa ni hatia, na wawafunge. Msioweza kukistahimili kipindi kama hiki, msioweza kukistahimili, msioweza kukistahimili kipindi kama hiki, kaeni pembeni. Hiki ni kipindi cha mashujaa pekee. Tutawakuta, hamna dhambi yoyote. Yesu alipokuwa anakamatwa alisema, waacheni hawa wanafunzi waende zao. Kamwambia Petro, utakaponirudia waimarishe na wengine. Kwa hiyo nyewe wengine ambao mnaweza mkahamia dini zingine mkisubiri litakalonipata, kwa sababu najua mwisho wa yote atapigwa mchungaji ili kondoo watawanyike. Mwisho wa yote mtu anaweza akawa anatafutwa ni mimi. Kwa hiyo mnaoweza kusali kukaa majumbani, kaeni majumbani, msubiri wakati huo utakapokuwa, mtakapojua nini kimenipata, na mtakaposikia tu niko huru, mkisikia tu niko huru, jua ni ibada inaendelea. Wengine mkinifuata jela, nikipewa nafasi na mazingira huru rahisi, nako kule jela ibada itaendelea. Yeyote unayeweza kufanya lolote katika wakati huu, fanya. Wito wangu Kwa mamlaka zinazohusika, ninawasihi munisikilize. Sina hatia, sina kosa linipasalo kuteswa au kufungwa, sina. Naombeni munisikilize. Inawezekana mmeletewa taarifa vibaya na watu ambao walikuwa na makusudi mabaya. Munisikilize. Msajili uliyepo sasa, naomba unisikilize. Najua haukuwepo wakati ule na imekuwa ni vigumu kufika hapo, ndio maana nimetafuta nafasi kupitia kwa pengine walio juu yenu, kwa sababu tulipokuwa tumefika hapo palikuwa, ikiwa nitafika hapo, tunaweza tukatengenezeana na mengine. Tulipokuwa tumefika, shahidi wangu ni Mungu, kaimu katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani wakati ule, sitaki kutaja jina, ikiwa atataka kutamka yale ambayo ndo tuliyaongea na ilionekana hali iko hivyo. Kwa hiyo ningetamani nisikilizwe, nisikilizwe. Lakini kama mimi ni nani, Kimbarikiwa ni nani, huyu ana nini, anaweza kutufanya nini? Tuendelee na tunayotaka. Mhukumu wa haki na wa kweli na wa mwisho ni Mungu. Mungu aweza kuniokoa na tanuru hili. Nitaendelea kuongea ikiwa nitapata nafasi tena na tena kufafanua na kuweka wazi zaidi mambo haya, lakini ikiwa sijafafanua tena, yeyote unaweza kudownload clip hizi, download, taposti katika maeneo tofauti. Hata mimi nikipotezwa katika ulimwengu huu nisionekane, zitakuja kuimarisha watu wengine hapo baadaye. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Yeye anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Naye ni heri mtu yule atakayeteswa, atakayepigwa, kwa nadra aweza kuuawa tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake. Maranatha.